Yaani unavyoniona mimi hapa mpaka nataka kutambuliza kichwani kwangu. Sijawahi kuzinguliwa na mtu yote na sijawahi kupigwa hata na mzazi wangu. Lakini hao kina Ruby ugomvi wa kwenu nyinyi wananirudishia mimi. Eh? Wakwenda kunizingua wale watoto wananitukana mitusi, wananipiga, wananidhalilisha mimi. Kweli? Haya mimi nahusika nini na matatizo yenu?
Yaani bibi hapo nimekusikiliza lakini bado haijaingia akilini. Usiniambie wale wakina Ruby Kibinju wamegusa mwili wako wa dhahabu. Yaani useme kabisa neno. Yaani usiniambie kina Ruby Kibinju wamegusa huo mwili, maana nitawachakaza. Kama hawamjui cha utamu, leo nitaonyesha cha utamu ndo nani. Wamekupigaje pigaje?
Kwa hiyo wewe hujui jinsi wanavyopiga watu au sio? Mpaka nikwambie wamenipiga hapa,
Swala ngoja nikaonyeshe kazi. Wao sio wameamua kuichanganywa mambo, ngoja nikaonyeshe kazi. Mimi ndo cha utamu. Yaani leo ndo naenda kuwaonyesha kama sukari hapa imelala, sukari ipo chini. Ngoja nikaonyeshe kazi.
Usiseme ngoja niwafate. Sema twende tuwafate.
Uende na nani? Wewe tayari ushapigwa polipo na vidonda kila mahali. Twende wapi? Tuliza mshono mama. Kuuliza mtoli nyama zipo chini. Mimi ngoja niende huko kaliamshe shughuli. Naenda kupiga nili jeshi la mtu mmoja hapa ashindwi mtu. Tunapigana kendake ndaki. Ngoja niende.
Wakikukatalia na mimi ndo shahidi nilopigwa na nilotukana na nilodhalilishwa, si niende nikatoa ushahidi? Utaendaje peke yako?
Nani kakwambia mimi naenda kuuliza? Mimi naenda kupiga. Leo swala kuuliza utakuwa uulize. Mimi naenda kupiga.
Wewe cha utamu. Wataona.
Ndo sisi hao
Dagaa wa uswazi kama utaki mchanga nasema twa vichwa.
Yaani ni dawa juu ya dawa. Dawa juu ya dawa. Mbona kakoma? Yaani siku nyingine aturudi tena. Yaani arudi tena. Yaani ni ngoma ngoma. Yaani juu dawa kwa dawa.
Na atakayekuja ndo vile vile changanya changanya tukimbia.
Yaani hivi yule bibi tumemfanyaje kwani?
Na hayo usirudie tena hata hayo maneno.
Maana tulivyomfanya.
Maana mimi nilimwambia ukitaka wanaume za watu kubaliana na ya madhara. Ila ni
mjukuu wake yule anakuja.
Nyinyi malaya wadogo, malaya wafupi kama tende, mmetoa wapi ujasiri wa kwenda kumpiga bibi yangu? Au ni kitu gani kimewafanya mkampiga bibi yangu?
We binti koma. Koma mara tatu. Alafu ukiongea na sisi usitushikie kiuno.
Afu we nani malaya?
Nyinyi wote wawili bichi malaya fupi kama tende mnaoifanya mmeshindikana katika umtaa, ndio nimewafuata sasa.
Maana bibi yako
unasemaje wewe? We.
Hebu mwache mwenzako.
Huku kwetu wadada na jitadaga washike oya utazua bara, anajulikana kila kona ya mtaa. We kama una dosho mwanangu utapuuzwa, hawana shobo na wezi kung'ang'ania, kwa makini ubanda ukiwakutia, hawana shobo hawezi kung'ang'ania, kama ruba kwa ganda utaumia.
Yaani wewe tukimkamata ama zake ama zetu.
Na hili swala sio kuchikia kabisa. Maana ili Kevin ndo kalitaka.
Yaani hapa twende kazini kwake. Afu huyu mbwa tuachane naye. Haiwezekani abweke katika mtaa wetu.
Wanapenda sifa mtaani ukiwasifia, ogopa maradhi utainata swete pia. Oh baba. Noma, noma, sijui kama utapona noma.
Mama, naomba maji.
Labda tununue dukani kwa sababu yale umeshamaliza toka kule.
Ah, sawa.
Unataka nini?
Margaret,
Sikuja hapa kufanya fujo. Nimekuja kukuona wewe pamoja na kumuona mwanangu.
Mimi na mwanangu, kitendo ulichotufanyia kwa kutufukuza bila kujali wala kuthamini kitu nilichokiweka tumboni mwangu,
Sawa, ni ujinga uliokisiri, lakini Mage, mimi sikuwa sawa, nilichanganyikiwa. Na damu ni damu Mage. Nitajie basi ni wa jinsia gani?
hilo alinihusu.
Hata jina lake?
Jina lake ataitwa kwa baraka za watu waliomsimamia, sio watu waliomuona mzigo kabla hajazaliwa. Nilikesha peke yangu. Ulikuwepo wapi siku ambayo nilioshika uchungu? Leo nataka kujua jinsia. Usimguse. Si ulimkataa? Leo namtaka wa nini?
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda, we unacheka tu kama ndoe mchezo. Simu zangu unasoma, unaziacha hewani.
Kuna nini?
Hamna, hamna. Niko sawa.
Haya, twende. Sawa.
Vipi Zena, nao umekutana nao?
Kesi. Kesi.
Kesi? Kesi mfeji, umekutana na kina Ruby?
Ruby? Hapana. Mimi nakimbia.
Kwa nini?
Kesi. Wamemchukua Kesi.
Wamemchukua? Na kwa nini wamchukue? Nimetoka kwa kina Ruby, wamenifanyia ambush huko nilipotoka. Nikajua na nyie pia mmetoka kwako mmekutana nao. Nini shida? Mbona sikuelewi?
Tulikuwa tunarudi, ghafla wakatokeza vijana watatu, wakaanza kutuzunguka, wakaanza kututisha. Kabla tujaelewa, wakamvuta Kesi, wakamziba mdomo, wakamtupa kwenye gari. Nilijaribu kupiga kelele, mmoja akanisukuma, nikaanguka. Wakatoa panga wakataka kunikata. Hatimaye mimi ndo nikakimbia. Jamani, Kesi.
Vijana watatu? Gari gani hilo kwanza?
Gari jeupe lilikuwa halina namba mbele.
Hii sio ya kawaida. Muda sio mrefu Ruby na genge lake wametoka kunishambulia. Na hilo tukio unaloniambia inaonekana huu mtaa leo umechafuka.
Unadhani kuna uhusiano?
Hapana, ila hapa sio sehemu sahihi ya kusimama. Kama hao vijana watatu ambao wamemteka Kesi wapo na wanaendelea kuzunguka, itakuwa na wewe pia anakutafuta. Cha kufanya twende sehemu tukakae ili unielezee vizuri.
Cha utamu tafadhali, tusimwache.
Hatuwezi kumwacha, lakini lazima kwanza tutafute usalama wako. Kesi lazima tu tutamtafuta.
Irene, kama kuna tatizo lolote naomba uniambie. Mimi ni dada yako.
Hamna kitu dada.
Sawa. Vipi, umekula?
Sijala, lakini sisikii njaa. Labda tu ningepata maji ya baridi.
Sawa.
Unacheza na moto Irene.
Kwa Kwa sababu umeshauwasha.
Tabia ya kunywa pombe umeanza lini? Na kwa nini jana usiku umeikimbia nyumba?
Nimekukimbia wewe shetani uliokosa aibu.
Sasa utafanya hivyo mpaka lini? Na wakati mimi tayari niko hapa sasa.
Sio muda mrefu. Kwa sababu sina muda mrefu, lazima nimwambie dada kama unanisumbua na unanitaka kimapenzi.
Usijaribu kunichafua kwa dada yako.
Mimi nakuchafua wewe na unachafua maisha yangu.
Kumbuka, unaishi hapa kwa sababu yangu. Mimi ndio ninayolipa kodi kwenye hii nyumba, kama dada yako akukwambia.
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda. We unacheka tu kama ndoe mchezo. Simu zangu unasoma, unaziacha hewani. Niko hapa najiumiza.
Irene, kuna jambo la umuhimu sana nataka nikueleze. Kuanzia leo Abasi ataishi humu ndani na sisi. Najua inaweza kukushangaza, lakini Abasi sio mgeni kwangu. Huyu ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Kwa muda mrefu Abasi ndio alikuwa akinishika mkono katika mambo yangu mengi sana, na hata kodi ya hii nyumba yeye ndio huwa analipa. Lakini kwa sasa mambo yake yamevurugika kidogo. Kule alipokuwa anaishi mali zake zimeharibika, hivyo ataishi na sisi hapa kwa muda.
Asante sana Bella. Bila wewe sijui ningekuwepo wapi sasa.
Kwa hiyo Irene, naomba umheshimu Abasi kama unavyoniheshimu mimi, kwa maana hata yeye ni kwake kuanzia sasa.
Sawa dada, kama umeona ni sawa.
Nimekujaza kwa status, unajaza wengine. Mimi ni backup, wewe uko front page. Nikikukosa inanigoma.
Irene,
Wewe uko busy kutafuta vicheko vipya.
Na dada. Mimi kama kawaida yangu sasa natoka. Naomba uangalie ng'ombe.
Sawa. Mimi natoka baadaye kidogo.
Sawa, usijali.
Moyo wangu unavuja, unacheka pembeni. Kwa nini nakupenda na wewe hunijali? Siku moja nitaamka, jina lako halitauma. Lakini leo nalia kimya kimya. Unanipa nafasi ya kuumia pekee.
Irene,
Naam.
wewe ni mdogo wa Bella, lakini sikuwahi kukuona kabla.
Nilikuwa naishi kwa shangazi ndio maana.
Ah, sawa. Umeamua kurudi kwa dada yako eh?
Ndio.
Kwa kweli Bella hakuwahi kuniambia kama ana mdogo mzuri kama wewe.
Nafikiri ni bora ungemwambia dada mambo kama hayo.
Ah, usiwe mkali Irene. Nilitaka tu kukuambia ukweli.
Samahani, naomba nipite.
Mtoto wa moto huyu. Ah,
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda, we unacheka tu kama ndoe mchezo. Simu zangu unasoma.
Irene, unajua kila nikikutazama umebadilika sana. Mimi nimeshazoea kukuona mtu mwenye amani, mwenye furaha, lakini tabasamu lako limepotea kabisa. Yaani sio wewe kabisa yule nilokuzoea. Niambie una shida gani? Yaani kama jana umeondoka, umelala nje, umerudi hapa asubuhi ukiwa umelewa. Eh? Una shida gani? Niambie basi kama kuna mtu anakusumbua au kuna kitu bado hakiko sawa. Niambie mdogo wangu.
Nikikwambia unaweza ukabadilisha kitu.
Hakuna kinachoshindikana mdogo wangu.
Naomba nirudishe nyumbani.
Kwa nini? Na mbona imekuwa ghafla hivyo?
Nirudishe nyumbani dada, hapa sio salama. Ninayopitia kwenye hii nyumba ni zaidi ya manyanyaso.
Manyanyaso? Ni manyanyaso gani hayo?
Nimechoka dada. Naomba tu nirudishe nyumbani kabla sijaendelea kuharibu.
Huku kwetu wadada na jitadaga, washike oya utazua bara, anajulikana kila kona ya mtaa. We kama una dosho mwanangu utapuuzwa, hawana shobo na wezi kung'ang'ania, kwa makini ubanda ukiwakutia, hawana shobo hawezi kung'ang'ania, kama ruba kwa ganda utaumia. Wanapenda sifa mtaani